Kwa majina naitwa Praygod Gunda, ni afisa kutoka Wakala wa Nishati Vijijini REA. Kama inavyoonekana ni katika safari yetu ya Twenzetu Kileleni kupanda mlima Kilimanjaro katika kuadhimisha miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika. Taasisi mbalimbali za kiserikali pamoja na taasisi binafsi zimeshiriki katika kampeni hii ya kupanda mlima Kilimanjaro ili kuadhimisha miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika. Wakala wa Nishati Vijijini ni miongoni mwa taasisi zilizoshiriki katika kuadhimisha miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika. Katika miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika, serikali imepiga hatua katika sekta mbalimbali. Tunajivunia mafanikio makubwa katika sekta ya nishati, ambapo hadi kufikia sasa asilimia 99.7 ya vijiji vyote Tanzania bara vimefikiwa na huduma ya umeme na tayari safari ya kupeleka umeme katika vitongoji imeshaanza. Katika kampeni ya Twenzetu Kileleni 2024, kauli mbiu ya mwaka huu ni stawisha uoto wa asili Tanzania, okoa barafu ya mlima Kilimanjaro. Kauli mbiu hii inaendana sambamba na majukumu yanayotekelezwa na Wakala wa Nishati Vijijini. Wakala wa Nishati Vijijini unatekeleza kwa vitendo maono ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiye kinara wa nishati safi ya kupikia barani Afrika na duniani kwa ujumla, ambapo kwa kuanzia Wakala wa Nishati Vijijini kwa sasa unatoa majiko ya gesi pamoja na majiko banifu kwa bei ya ruzuku. Jitihada hizo za kugawa majiko ya gesi na majiko banifu kwa bei ya ruzuku inaendana sambamba na kauli mbiu ya mwaka huu ya kuadhimisha miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika inayosema Twenzetu Kileleni 2024, stawisha uoto wa asili Tanzania, okoa barafu ya mlima Kilimanjaro, kwa sababu itasaidia kuyalinda mazingira yetu, kwa maana tutakuwa tumepunguza matumizi makubwa ya nishati zisizo rafiki kwa mazingira, kwa maana ya kuni na mkaa. Hivyo sisi kama Wakala wa Nishati Vijijini tunasema tumia nishati safi ya kupikia, tunza afya yako na uwapendao, pika kijanja.